Wengi wetu tunamfahamu kuku au jogoo kama aina fulani ya ndege ambayo hufugwa na mwanadamu, lakini pia asilimia kubwa ya watu wanaofuga ndege huyu basi ni kwa sababu ya kumfanya kitoweo na sio mambo mengine kama vile mapambo au ulinzi. Sasa natumai wengi wetu tumewahi kutembelea waganga kutokana na shida zetu mbalimbali zinazotukumba hapa na pale. Unapofika kwa mganga, basi kati ya vitu utakavyoitishwa kwa tiba yako, kuku au jogoo ni mojawapo wa vitu hivyo. Hii inaibua maswali mazito katika vichwa vyetu kwa kujiuliza, ni kwa nini mganga hawezi kukuitisha aina nyingine ya ndege isipokuwa kuku peke yake? Sasa leo nitakufunza kuhusu nguvu na siri usizojua kuhusu kuku wako hapo nyumbani. Lakini pia kabla ya hapo ningekusihi usubscribe katika chaneli hii, maana wingi wa wanafunzi ndio humfanya mwalimu kupaza sauti na kusikika kote darasani. Asante. Jogoo hutumika kutengeneza dawa ya kutuliza magonjwa yote ya kichawi kwa sababu inaaminika kwamba ndani yake basi yamebeba nyota ya uzima. Endapo utachukua nyama yake nyekundu iliyo kichwani na kuchanganya na dawa husika, unaweza kuamrisha hata kimbunga kutokea. Mbegu zake hutumika kutengeneza nguvu za ngono kwa mwanamume. Hii ndiyo dawa ilitumika na babu zetu wa kale wakati walikuwa na uwezo kumiliki zaidi ya wake 10. Nyoya lake kubwa linaloonekana upande wa mkia hutumika kutengeneza dawa ya kutibu ugonjwa wa ndimi mbili, au kimombo ukipenda tunaita double tongue disease. Huu ni ugonjwa wa kuota kinyama kidogo kinachofanana na ulimi ambacho humea juu ya ulimi wako, ambapo mara nyingi basi ugonjwa huu huletwa kwa kupitia uchawi. Ubongo wa kuku hutumika kwa kutoa taarifa au kujua endapo kuna mbaya wako amekuendea kinyume kwa nguvu za giza. Jicho lake hutumika kutengeneza dawa ya kuona chochote kisichoonekana na macho ya kawaida kama vile uchawi, misukule au chuma ulete anapokaribia katika biashara yako. Lakini akiwa jogoo mweusi basi hutumika katika mazindiko ya kuficha mali, pesa, nyumba au wewe mwenyewe kujificha ili usionekane na mchawi. Kando na jogoo pia kuku wa jinsia ya kike ambaye ni koo pia hutumika vile vile na waganga, ambapo hii humfungua mwanamke yoyote aliyerogwa kizazi na kushika mimba bila matatizo, wakati mayai yake hutumika kufungua nyota iliyofungwa na mchawi. Hii inaelezea ni kwa nini filamu nyingi za kichawi basi lazima utayaona mayai ya kuku yakitumika kutekeleza mambo yao ya ushirikina. Sasa ni ukweli kwamba kuku ni kitoweo kitamu sana, lakini pia jiulize, kati ya tiba yako na shibe yako kipi cha muhimu? Niandikie jibu lako katika comment section, na hadi tutakapokutana tena wakati ujao. Mimi naitwa Nixon Baraza, lakini wewe niite Nicky Mastori.